Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Mambo yakoje? Mambo yakoje?
Mambo ni poa sana.
Tunashukuru sana kwa kuona kwamba mwisho siku umekubali kuikaa na sisi kwa sababu tukuulize mawili matatu.
Asante sana.
Pale kwanza unaonaje, imeendaje?
Pari imeenda vizuri, nafurahia na sikuwa nategemea kama itakuwa hivi.
Yes.
Lakini sasa watu wamekuja kwa wengi sana. Makabila tofauti tofauti. Kulikuwa wasema Lingala, wa Kongo walikuwa hapa.
Yes.
Tulikuwa na wazungu hapa.
Oh, yeah.
Alafu nilishukuru sana, sikuwa nategemea,
Kwa sababu gani umezungumza hivyo kwamba bana kulikuwa makabila tofauti tofauti? Ulikuwa unahisi kwamba watakuja?
kwa sababu hapa kuna uvumi kwamba labda sisi tunabagua watu.
Yes.
Mbembe Mbondo Aidao inabagua makabila.
Kabla tujaenda kwanza huko kote, eh? Ukiangalia budget nzima ya sherehe imewachukua pesa kiasi gani?
Bajeti yetu kwa jumla imechukua dola 9,335 hivi.
I say ni pesa nyingi sana.
Pesa ni nyingi sana.
Watu walichangia vya kutosha.
Watu walichangia vya kutosha, yani mchango ulikuwa ni kama vile hiari, wanatoa 100, 200, hatukupanga kabisa kwamba tutoe kiasi fulani.
Mzee wangu nilikuwa nakutafuta sana na leo nimekupata.
Ndio, nashukuru. Asante sana.
Twende sasa kwenye point.
Haya.
Swali langu la kwanza ambalo nataka niulize, hivi wewe mzee wewe ni mchawi?
Kwa nini unauliza hivyo?
Wachawi ndio wanakuwa wanaonekana kwamba wanakuwa wanahusika kwa ajili ya kutenganisha watu. Na wewe pia ni mmoja kati ya wale ambao wanasemekana sana kwamba eti umewatenganisha wakina mama. Wewe ndio umekuwa chanzo cha kufanya kundi mbili zije. Kuna lipi ambalo lina ukweli ambalo tunataka kulisikia kama sisi wasikilizaji, watazamaji ambao tunakuangalia muda huu? Je, wewe ndio chanzo kikubwa cha kugombanisha na kufanya kwamba kundi la wamama likagawana na kuwa mbili?
Nashukuru kwa swali lako, ni swali nzuri sana. Na mimi sitachoka kuelimisha hao ndugu zangu. Kwa sababu mimi nawaambiaga hivi, mtawala hagawi watu. Mtawala kazi yake ni kuweka watu kuwa pamoja.
Naam.
Hili nawafundisha kila siku. Alafu nawaambia tena kwamba sisi tulikotoka Kongo kwetu, sisi Wabembe, wanasema Wabembe wa Bondo, wengi tulikuwa hatujuani, hatufahamiani.
Naam.
Lakini tulifika hapa tukaona kwamba tukae kama vile jamii, community. Na tulipoamua kukaa kama community,
We already finished.
tulikubaliana tukae kama community na kila kitu tunakifanya kama jumuiya, kama wana community. Na katika community yetu tunakuwa na tuna sheria. Sheria itakuwa kama nzito, tuna utaratibu ambao tumejiwekea wa kufanya, wa kutuongoza. Na mimi siwezi kukubali kwenda nje ya utaratibu ambao sisi wote tulikubaliana tuongoze, tuufate. Na inapokuja hivyo, kwa sababu msimamo, mtu akiwa upande wa haki, wa ukweli, lazima huyu mtu anaachwa peke yake. Lakini huyu mtu haachwi peke yake, hawi peke yake, iko na upande wake, ana hiyo haki. Narudilia hapa, mtu akiwa upande wa kweli anaachwa peke yake, lakini si peke yake. Ile kweli iko ng'ambo yako, wanakuwa watu wawili. Na ndio hivyo nilivyo mimi. Na mimi kama nilivyotangulia kusema kwamba kiongozi hagawi watu. Mimi ni kiongozi, siwezi nikagawe watu. Nitakupa historia kidogo. Tulitawala hapa na rafiki yangu fulani, Jina lake Bwana Dimatas. Tulipotawala naye hapa, yeye alikuwa mwenyekiti wa Wabondo. Alafu kulitokea kundi kama hili la wanawake. Kundi lile lilikuwa naitwa Tugeza, kama Tugeza hivi. Wale walisema kwamba wao ni Wabondo, lakini ni Wabondo wale wanapenda watu wote, makabila yote yawe pamoja.
Naam.
Sasa sisi tukasema hapa kuna Wabondo ndo sisi, na katika asili yetu Wabondo hawawezi kugawanyika kwa sababu tunaitwa Imo ya Mbondo. Sasa mimi na rafiki yangu huyo ambaye alikuwa mwenyekiti tulidumu sana kuelimisha watu, lakini watu walitutukana, tulipokea matusi, hasa mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa msemaji wakati huo. Mimi ndio nilipokea matusi, nilitukanwa mambo ya ajabu hawezi kusikia.
Yes.
Lakini baada ya siku watu walikuja upande wetu wakasema kwamba hawa watu ndio wanasema ukweli, na hiyo vita tuliishinda. Ile group, ile kundi ambayo ilitaka kujitenga tulifahamisha na ikaja, tukawa kundi moja, tukawa Wabondo wamoja. Akaacha madaraka, akiingia Abongela, Abongela akaacha madaraka, akiingia Emanueli, Emanueli akaacha madaraka, na sisi ndio tunatawala kwa sasa. Lakini kwa bahati, kwa tuseme kwa mshangao mkubwa, wale watu ambao wakati ule tulikuwa tukipiga vita kwamba Mbondo hawezi kugawanyika, sasa wale sasa ndio wameniacha mimi, wanaenda upande ule kwamba nao wanakuwa Wabondo wengine. Lile kosa ambalo walikuwa wanalipiga vita kwamba makosa tusifanye vile, leo wanaona sio makosa na kuwa kweli.
Kauli yao kubwa ambao wamekuwa nayo ni kwamba ninyi mna ubaguzi. Wao wamewakaribisha makabila yote. Licha kuwa leo tumeona kwenye Paris makabila mengine pia yalikuwepo. Lakini wao wamekuwa wakisema kwamba ninyi mlipenda mjisimamie tu kama Emo ya Mbondo. Lakini wao kule wamekuwa wakisema hakuna haja ya kusema cha Emo ya Mbondo, badala yake kuna haja ya kusema tu kwamba sote ni makabila kwa pamoja tumekutana kwa sababu ya kusherekea hii siku ya wanawake, na wamekuwa wakisema kwamba ni international, hii sherehe inakuwa iko international, sio national. Ambayo utasema kwamba labda ni kabila tu moja au labda nchi. Hii ni kitu ambacho kinafanyika duniani kote. Sasa hili unaweza kulitolea maelezo gani?
Kitaalamu ni kwamba
Naam.
sherehe sio maandamano, ni sherehe.
Aha.
Na siku ya kimataifa ya kina mama ni sherehe ya kimataifa. Na unaposherehekea hiyo sherehe, hiyo siku, lazima uwe kwenye structure fulani, uwe kwenye kikundi ambacho kinajulikana kisheria, kinajulikana na serikali kwamba kuna kikundi fulani. Kama ni wakina mama, ujulikane kwamba kuna wakina mama, na hao wakina mama fulani ndio wanakuja kusherekea hiyo kitu.
Okay, lengo lenu ilikuwa ni kwamba yale makabila yote yaje chini yenu kama ninyi wa Emo ya Mbondo hivi kwamba sasa ndio msherekee international, au tu au mlikuwa na ule mtazamo wa kusema kwamba mungeenda tu nyote kama vile makabila yote pasina kujali kwamba eti hii ndio cha Mbondo au cha nini?
Unaona, wale watu mimi sitasema kwamba wanafanya nini, wanafanya nini, watu watatuelewa tu. Ni kwamba Imu ya Mbondo kwanza ni shirika ambayo inajulikana na serikali, imesajiliwa. Na wale wanawake Wabembe wa Bondo wale ni group kama department ya ile shirika ya Imo ya Mbondo.
Naam.
Na kama kuna group nyingine ya Imo ya Mbondo ambayo inaweza ikajitokeza, hiyo group haijulikani na Imo ya Mbondo kama haiko chini ya Imo ya Mbondo hapa.
Okay.
Na hawa watu wanasema hivi, twende kwa wazi kabisa, ni kwamba sisi tulipokwenda kwenye uchaguzi kwenye Assemblée Générale, mbele ya kwenda kule, wote ambao wanaongoza hicho kikundi wanawake tuliwaita, tukawaambia jamani, hapa wanawake wote wameitwa ili wachague mwenyekiti wa wamama wa Mbondo. Wote ambao wako huko walisema kwamba sisi, wamoja walisema mume wangu amekataa, wengine akasema mimi siwezi kuwa msimamia Mbondo kwa wanawake kwa sababu wanawake ama Wabondo wanatukanana sana. Baada ya hivyo mimi niliongea na wahume za baadhi ya wahume ya hawa wanawake ambao ni viongozi huko. Wote niliongea nao walisema mimi sipendi mke wangu awe mwenyekiti wa Mbondo, mwingine sipendi awe Mbondo, mwingine sipendi mke wangu awe mwenyekiti wa Mbondo. Sasa tuliendelea na kutafuta wanawake ambao wanaweza kaongoza wenzao. Tulipata hao wanawake. Sasa tulipopata hao wanawake ndio hao wanatuongoza. Lakini kwa ushangao mkubwa ni kwamba kuna kitu kundi lingine sasa linakuja kama nilio nini hiyo sisi ndio tunaona hapo wale watu hawaeleweki vizuri, hatuelewi vizuri, hawaeleweki. Tuliwaita walikataa. Waume zao tulipigia simu, jamani wake zenu tunaona kama wanaweza kutuongoza, walikataa. Sasa tumepata watu wengine ambao walijitoa
Kwa wale unataka kumaanisha kwamba wale ambao waliwakatalieni kwamba waweze kuwa viongozi huku ndio wameenda kuwa viongozi kule.
ndio wanakuwa viongozi kule.
Okay, kwa hiyo waume zao wamewakubalia kule.
Wanani?
Waume zao itakuwa wamewakubalia kule.
Aha, kama waume zao wamekubalia kule, lakini awali waume zao walikataa, wao pia walikataa. Tulikuwa kwenye Assemblée Générale, mkutano mkuu, na ulikuwa kwangu, nyumbani kwangu huo mkutano. Kwa heshima kubwa niliwaita, tukawapembeleza, tukawasii, walikataa.
Yes.
Alafu hawa wametokeza ndio wanaongoza wanawake katika Idaho yetu hii. Sasa wanavyovifanya ni kama vile naweza kusema ni vurugu. Ile ni vurugu.
Kuna ile ambalo linasikika la chini chini sana. Na sisi kama kawaida tunataka tuulize hivi kwamba tuangalie kama tutapata ukweli wote ule.
Ndio.
Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wamama ambao wanaendelea kuwashawishi wenzao upande ule kwa sababu wana miradi yao ambao wanataka waje kufungua huko mbele ya safari, ikiwemo miradi ya kutaka kufungua masoko na kadhalika. Kwa hiyo serikali hivi kwamba wapate sapoti, wakiwaona kwamba ni wengi zaidi, itakuwa rahisi wao kusaidiwa. Unahisi kwamba hizi ndio inaweza kuwa ni sababu za wao kujiona kwamba eti wawatupilie ninyi mbali Mbondo na wao kuanzisha mambo yao, kwa sababu labda endapo wangehusika na ninyi labda mngependa kuwabania sana kwenye vitu vyao.
Ni kwamba
Na je, kuna ukweli kuhusiana na hilo swala?
naona kuna nusu ya ukweli hapo, hata kama hakuna ushahidi wa kutosha, lakini kuna ushahidi.
Hakuna ushahidi wa kutosha, lakini kuna ushahidi.
Lakini kuna ushahidi kwamba unaona, ili watu wanielewe, kwa sababu watu wengi walitoka Tanzania, Wabembe wengi hapa wanatoka Tanzania.
Okay.
Ni kwamba kule Tanzania kulikuwa watu kambini wanakwenda Kasulu, wanachukua vitu, wanafungua duka hapa.
Naam.
Ninyi mnadhani kwamba ile duka ni ya ule bwana, kumbe yeye anachukua vitu kwa yule mfanyabiashara pale Kasulu. Sasa hivyo ndivyo ilivyo hapa. Hivyo ndivyo ilivyo hapa. Kuna mtu Texas ambaye ana mradi duka kubwa ama mradi wa kuuza manguo.
Okay.
Sasa hapa kuna watu wanawake, baadhi ya wanawake wanauza manguo, na wale wanawake sio Wabembe.
Naam.
Kuna mmoja si Mbembe anauza nguo hapa, lakini mradi anafanya kama vile watu walikuwa wanafanya huko Tanzania. Mwingine anaduka, mwanamke mwingine si Mbembe, naye anafanya mradi kama huo. Sasa kuna mwanamke mwingine Mbembe naye alianzisha mradi kama huo wa manguo.
Sasa ni kama vile zile nguo zinatoka kwa huyo bwana, hawa wanafanya kama vile sijui maagenti wake.
Okay.
Sasa dunia kuna kwa watu wajanja, wale ambao si Wabembe, wale wanawake ndio wanashawishi, wanajua hapa kuna Wabembe ndio wengi. Sasa wanashawishi huyu Mbembe, mwanamke wa Kibembe, wakaa naye pamoja ili wafanye hiyo biashara. Alafu ilifupika muhula huu wa Louis Marx, waliprofit sasa kuleta zile nguo kibiashara, na kama walileta zile nguo kibiashara, wakasema sisi tutafanya kama vile twende kwenye sherehe na uniform.
Okay.
Unaona, wanachukua zile nguo ili wahusishe kwa hawa wengine wanawake huku, wanasema twende kwenye tuvaa uniform, kumbe wao wako kwenye biashara, watu wajanja. Ndio maana wao wanasema kwamba sisi hatubagui makabila, kwa sababu wanajua wale ambao walianzisha ule mradi wa kununua, wa kuleta nguo kule Texas si Wabembe, ni Wanyabilongo. Na yule mwanamke Mbembe anaishaungana na wale, hawezi tena kubagua. Sasa waite wale wajinga wajinga ambao wajui kinachoendelea, njoni huku, huu ni mradi wa watu wote, wanawake kama wa aida wote. Kumbe wao wajanja wana mambo ya kibiashara mle ndani. Hiyo
Kabla sijaendelea, kwa sababu muda wetu nao pia unazidi kutupiga zaidi. Hii hali itaisha lini?
Hii hali itaisha. Kwa sababu hali itaisha vipi? Kwa sababu ule upande kuna watu ambao hawajui kinachoendelea. Unaona?
Yeah.
Sasa watakapojua, kumbe sisi hapa tunaletwa, wenzetu ni wako kibiashara, sisi tunakuja vitu wale wataondoka. Wale wengine ambao kama vile ni wajinga wajinga kule watasema, kumbe hao wenzetu ni wajanja. So watafahamu ukweli. Wakishaondoka kile kitavunjika. Na pia Mbembe kabisa ambaye anajua ni Mbembe hawezi kutoka kwenye kundi la Wabembe kwenda kwenye makundi mengine, kwa sababu hapa kila kabila ina community yake, ina kundi lake. Kila kabila ina kundi lake, kila kabila ina kundi lake. Sasa ninyi mtasemaje kwamba mnakaribisha makundi yote?
Lakini wao hawajaenda kwenye kabila lingine, badala yake wameenda kwenye makabila mengine katika kusema kwamba sisi hatuna ubaguzi, tunakaribisha makabila yote tujumuike. Si ndio kauli yao?
Ndio kauli yako. Na ujanja wao sionyesha kuambia.
Okay.
Lakini sasa nasema hivi, kila kabila hapa lina community yake. Wabembe wana jumuiya yao, Wafurero nini nini nini.
Kwa pendekezo lako wewe ulikuwa unapenda kwamba hii sherehe ya wanawake kila kabila ingeandaa sherehe kama hivi.
Kila kabila lingeandaa. Na kama kumekuwa kwamba makabila yachanganyike, zile community, zile kamati ya Wabembe, kamati ya Wafurero, kamati ya watu fulani, mnachanganyika, mnasema sasa. Unaona wale wa representative, wale wawakilishi wa Wabembe na washiriki wa Wanyabilongo wengine, zile kundi, wale wakubwa ndio wanakusanyika, wanasema tutafanya hii shirika leo sikukuu kwa umoja.
Yes. Okay.
Unaona pale ingeleweka. Mimi nitakuwa
Sio kwamba eti watu wa chini ndio wajitokeze na waende
wanajitokeza tu, haijulikani kama ni wanani, ni warafiki rafiki wa kibiashara. Nitakwambia kitu kimoja. Sisi hapa tulikuwa na community Congolese.
Naam.
Community Congolese yani mna Wabembe, Wafurero, wanini, wengine wako mule Wakasai wote. Ndio maana ya Kongomani.
Yes.
Mimi pale nilikuwa chargé wa relation internationale. Yani nilikuwa na mtu akija, Mkongomani akija airport na kwenda kumjulia hali na tuma raporo kule. Lakini sasa tulikwama wapi? Kulikuja makabila mengine ambayo wanajiita ni Wakongomani. Lakini kule kwetu sisi tunahesabu kama vile si Wakongomani. Hayo makabila sitayataja kama ni kabila gani.
Mimi naweza nikukusaidia kuwataja Wanyamulenge.
Ni kama Wanyamulenge. Walikuja kwamba na sisi ni Wakongomani. Unaona? Kisheria kule constitution inasema wale ni Wakongomani. Wanakuja hapo Wakongomani. Sasa sisi huku sisi Wakongomani wengine tunasema kama vile si hatuelewani nao.
Tulikwama. Unaona, tulikwama kwa sababu watu waliona ni haraka kushirikiana na hawa watu. Alafu hawa kibiashara wanawake walitaka kutupeleka mbali bila kujua wanataka, kwa sababu wao wana maslahi bila kujua wanataka kutupeleka mbali, lakini sisi tuliona mapema kwa sababu ni kitu kilisha tukwamisha, tuliona kule tuende kukwama tena, kwa sababu haiwezekani wewe Mbembe uamuke ukasema, wewe mwanamke uamuke ukasema mimi nakaribisha makabila yote sibagui. Alafu tunajua kule kwetu sisi bado tuna makabila ambayo hatujapatana nayo, na sisi hapa hatuna uwezo wa kusema kabila fulani tunakuwa pamoja. Kabla watu wa kule wale mashefu wetu wale ndio watasema kwamba huku sisi tulishapatana na, kwa mfano Wanyamurenge, tulishapatana na Wanyamurenge na ninyi huku Marekani mpatane nao. Lakini haitawezekana mwanamke aamke aseme mimi sisi tunaamua tunapatana na watu wote atubagui. Sasa aubagui vipi? Aubagui vipi? Na wakati unaona kuna watu wanatubagua na sisi tunawabagua. Alafu hiyo kitu ndio tuliona wale wanatupeleka mbali na kwenye giza, lakini walitumia ujanja na wana profit ujinga.
Okay.
Wanawake wengine wanaenda kule tu wanapelekwa, lakini sisi ndio msimamo wetu.
Kuna majina ya watu nataka niwataje hapa, alafu nataka uniambie kwamba unaweza ukawashauria nini. Kuna mke wa Buta, kuna mke wa Papa Makambo, eh? Kuna pia mke wa nani huyu wa Mulendela, au niseme kwamba Mama Gode, Magodelive. Hawa watu watatu unaweza ukawashauria nini?
Mimi siwezi kusema nitaje majina ya watu ama mtu fulani nitamshauria nini. Mimi nitasema kwamba wale wote ambao wanajibagua kwa emo ya Mbondo hapa warudi,
Okay.
wanadanganyika. Kuna wale ambao wanadanganywa kwa sababu ya ujinga fulani, hawajui kinachoendelea jinsi nilivyosema awali, na kuna wajanja. Ninyi wale wajanja wale waache kurubuni wenzao.
Unafikiri ujanja sio jambo zuri kwa sababu ujanja ndio umeleta maendeleo katika dunia?
Kuna ujanja kwa negative kwa maana ya mazuri na kwa maana ya mabaya. Ujanja ni kwamba vile mtu unamdanganya mwenzako, kumdanganya mwenzako, na kuna ujanja ule wa kwamba uelimishe mtu ili mpate maendeleo. Lakini ujanja nasema hapa ni ule ujanja wa udanganyifu.
Swali langu la mwisho siku ya leo, kutokana na muda wetu kuwa mdogo, Red Pro Media ina mapendekezo kwamba ingependa kuwakutanisheni kundi zote mbili, mkae pamoja, wale ambao wameenda kule, ambao wameshakuwa viongozi, ambao wameongoza kule, na ninyi ambao ndio hivyo bado ni baba niseme, kwa sababu ninyi ndio viongozi kabisa wa M Mbondo. Unaweza ukapenda kwamba mkutane pamoja hivi kwamba muongee, labda waongee sababu zao na ninyi muongee sababu zenu.
Wao naona kama vile hakuja kuwa umuhimu wa kuongea nao, kwa sababu walivyosema wao walisema kwamba ile We March wameandaa ni kama ni sikukuu tu imepita, ikipita watabaki Wabondo. Hapo ndio sisi tunawasubiri. Hapo ndio tunawasubiria hapo.
Okay.
Sasa wakiendelea kule sasa kama vile shirika lingine na wanachukua wanawake wa Kibondo, hapo ndio tunaweza tukawa na neno lingine la kusema.
Okay.
Ya, lakini kwa sasa tunawangoja tujue kama wataendelea na kauli yao kwamba sisi ni Wabondo, kama sisi wanani, hiyo ni kitu kingine tunawasubiri. Lakini kwa sasa ni mapema kusema bwana ujiandae, utukutanishe tuongee. Naona ni kama vile mapema.
Lakini malengo yenu ninyi, naona kama vile mnatuvurugia sisi kama vile Red Pro Media, eh?
Lakini najua
Malengo yenu ninyi ni ya kutaka kwamba ile kundi baada ya sherehe hii basi isambaratike na wale wa M Mbondo viongozi ambao wapo kule warudi huku. Lakini sisi pia tunaangalia katika jicho lingine. Kitendo cha kundi kuwa mbili imefanya kwamba Boise saizi ichangamke. Kuna ile swala ambayo competition inaanza kufanyika saizi, inafanya kwamba vitu vichangamke zaidi. Tunahisi kwamba hiki kitu kitapotea endapo mtakuja tena kuungana na kuwa kama vile jinsi ilivyokuwa hapo awali. Kwa nini unapenda muungane mzee?
mimi nasema kwamba sisi hatujatengana.
Unaona, isipokuwa kuna wajanja na hivi tunafichua ule ujanja wazi, wale wanachukua kama vile kurubuniwa wataelewa.
Okay. Okay.
Na wao ni kauli yao, wao walisema kwamba wao si kundi ambalo linadumu, ni kundi tu wanafanya kwa ajili ya sherehe.
Okay.
Sasa sherehe ikimalizika, si imeisha leo, wanakuja tutabaki watu wamoja.
Naam.
Lakini kama wanaendelea na mambo mengine kwamba sisi na sisi tunakuwa na kikundi cha Wabondo, hapo ndio tutasema bwana tufanye hivi tufanye hivi. Lakini natumaini kikundi cha Wabembe wanawake wa Wabondo ni group moja.
Okay.
Ile ni group ambayo inasherekea nini? Huyu Mars. Na kitu kikubwa kilifanya wale watu waendelee kabisa wakaze kauli yao ya kufanya huo mkutano kwamba walikuwa wameshanunua nini? Uniform, kama nakwambia.
Yes.
Na kama walishakuwa wameshanunua uniform alafu waache zile hela zitaenda wapi? Zitaharibika. Na unajua
So angeleta uniform huku kwenye sherehe kwa sababu nyote mmefanya sherehe moja.
sasa huku wataleta uniform, hapa sisi hatuna uniform. Itakuwa wamoja wana uniform, wengine hawana uniform.
Okay.
Hiyo ni kitu ambacho kinaweza kunani. Na kitu kingine walifanya makosa. Wao wanajua kwamba hapa Imu Mbondo ina group ya wamama. Sasa wakati waliunda hiyo group yao, walianza kuingiza wanawake wa Imu Mbondo bila kuongea nao kuwa wanamemba wao.
Naam.
Hiyo ni makosa makubwa walifanya. Hayo ni makosa makubwa walifanya.
Okay, muda wetu umeisha.
Ndio
Ile chama chetu cha siasa bado kipo?
kipo ili tutakutana baadaye, alafu
Kila wakati tunasemaga tutakutana baadaye, lakini hatujawahi kukutana mzee. Ukipotea waga unapoteaga kweli kabisa ise.
nitakuita.
Mimi naomba sana tukutane kweli, kwa sababu tuzungumzie swala la chama cha siasa, kwa sababu Kongo yetu inazidi kuoza.
Ndio. Inaenda vibaya.
Na mimi bado ninatumaini kwamba wale viongozi ambao wapo kule Afrika ni wanakutokaga huku Marekani, mama Ulaya. Sasa sisi pia tupo huku. Tunaweza kwenda kufanya mabadiliko kule.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Mzee wangu, tunakuomba kabisa tupatie nafasi siku nyingine tuongee hili swala.
Nakupa wiki mbili tutakutana na watu wanatusikia, watajua tunakutana kabisa, tunaongea kuhusu siasa.
Aha. Tuna mambo mengi bado ya kuongea, lakini kutokana na muda wetu ngoja tuishie hapa hivi, kwamba kweli kama utatuahidi kweli kwa wiki mbili tukutane kweli.
Asante sana na nashukuru. Wiki mbili tutakutana.
Asante sana mzee wangu.
Na cha kumaliza ni kwamba Imu Mbondo ni kimoja, wali ile kundi ni kwa ajili ya sherehe, na hivi sherehe imeisha, watarudi tuwe wamoja.
Aha. Aha.
Asante sana.
Asante sana. Okay.
Bye.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.